Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 17 ya mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatafakarisha namna ya kuutafuta na kuuthamini ufalme wa Mungu. Hivyo leo tuombe neema ya kuutafuta na kuuthamini ufalme wa Mungu. Tuwe tayari kupoteza yote kuliko kupoteza ufalme wa Mungu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ya 5 na aya ya 7 hadi ya 12. Na somo letu la pili waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 28 hadi ya 30. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 44 hadi ya 53. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Mathayo sura ya 13 aya ya 44 hadi ya 52. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya wa kila namna, hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ya 5 aya ya 7 hadi ya 12 linaelezea namna Mfalme Sulemani alivyoomba kitu cha thamani katika ufalme wa Mungu na Mungu akampatia. Mfalme Sulemani baada ya kuchaguliwa na Mungu kuwa mfalme wa taifa la Israeli, alienda Gibeoni ili kumtolea Mungu zawadi ya shukrani kwa uteuzi huo na kuomba baraka. Mungu alipendezwa na moyo wa shukrani wa Mfalme Sulemani na moyo wa kuomba baraka. Hivyo Mungu alimtokea katika ndoto na kumwambia aombe chochote Mungu atampatia. Ndipo Mfalme Sulemani akaomba kitu cha thamani katika ufalme wa Mungu. Aliomba paji la hekima ambalo litamsaidia kuwaongoza kwa haki taifa la Mungu. Kwa kuwa aliomba kitu cha thamani katika ufalme wa Mungu, Mungu alimpatia paji la hekima na vitu vingine vingi ambavyo Mfalme Sulemani hakuomba pamoja na utajiri. Mambo ya kujifunza kutoka kwa Mfalme Sulemani. Kwanza, alikuwa na moyo wa shukrani. Baada ya kuteuliwa na Mungu kuwa mfalme, alienda Gibeoni kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Tujiulize, je, sisi tunapofanikiwa katika maisha kwa msaada wa Mungu, je, huwa tunamtolea sadaka ya shukrani? Unapopata kazi, unapopanda cheo, unapopata mafanikio katika mifugo na mazao, je, unakumbuka kumtolea Mungu sadaka ya shukrani? Mara nyingi tumesubiri mpaka tuhimizwe, lakini kwa Mfalme Sulemani haikuwa hivyo. Jambo la pili tunalojifunza kwa Mfalme Sulemani, aliomba baraka. Baada ya uteuzi, Mfalme Sulemani alienda kuomba baraka za Mungu. Alijua ili aweze kuwaongoza watu wake katika ufalme wake, anahitaji baraka za Mungu. Tujiulize, je, sisi katika majukumu yetu tuliyokabidhiwa na Mungu kila siku, kabla ya kwenda kuyatekeleza, je, huwa tunaomba baraka kwa Mungu? Majukumu yote mema hutoka kwa Mungu. Hivyo kila siku tunapoenda kuyatekeleza majukumu hayo, tunapaswa kuomba baraka kwa Mungu. Jambo la tatu tunalojifunza kwa Mfalme Sulemani, Mfalme Sulemani aliomba kitu cha thamani kubwa katika ufalme wa Mungu. Mfalme Sulemani hakuomba utajiri wala miaka mingi. Nasi tujifunze kuomba vitu vya thamani kubwa katika ufalme wa Mungu vitakavyotuwezesha kufika mbinguni. Nne, Mfalme Sulemani aliomba hitaji sahihi, paji la hekima.
ambalo litamsaidia kuwaongoza vyema watu waliokabidhiwa. Sisi wakati fulani hatujapata tulichoomba ni kwa sababu hatujaomba mahitaji sahihi. Mfalme Sulemani alijua ya kwamba amechaguliwa kuwa kiongozi, hivyo anahitaji paji la hekima. Hivyo akaomba jambo sahihi na Mungu akampatia. Tano, Mfalme Sulemani aliomba kile kilichoendana na mapenzi ya Mungu. Nasi daima tuombe vitu vinavyoendana na mapenzi ya Mungu. Tukiomba vitu vinavyoendana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mungu atatupatia. Sita, Mfalme Sulemani hakuomba kitu kwa ajili yake binafsi, bali kwa ajili ya watu wa Mungu aliokabidhiwa. Sisi wakati fulani hatujapata yale tunayoomba kwa sababu tumeomba vitu kwa ajili yetu binafsi, kwa ajili ya faida yako tu. Tukiomba kitu kwa ajili ya faida yako tu na sio kwa ajili ya faida ya watu wengine, Mwenyezi Mungu anaweza asitupatie yale ambayo tunayaomba. Hivyo kwa kuwa Mfalme Sulemani aliomba kitu chenye thamani kubwa katika ufalme wa Mungu, Mungu alimpatia. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili, Yesu anatoa mifano mitatu yenye lengo ya kutufundisha juu ya thamani ya ufalme wa mbinguni. Mfano wa kwanza ni wa hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua lile shamba. Kwa Wayahudi kitu cha thamani walikitafuta kwa udi na uvumba, na walipokipata kwa usalama zaidi walikificha shambani kwa sababu mbili. Kwanza, hawakuwa na benki ya kuhifadhi vitu vya thamani kama sisi leo tulivyo na benki ya kuweza kuhifadhi fedha na kadhalika. Pili, vita zilipotokea watu walikimbia vita. Hawakuweza kukimbia na hazina zao. Hazina zao, vitu vya thamani, walificha kwenye mashamba yao kwa matumaini wakirudi watazikuta salama. Kuna wengine walikufa na kuziacha hazina zao kwenye mashamba. Watu wengine walipogundua, hasa vibarua wakati wa kilimo, walijitahidi kuuza walivyo navyo vyote ili wanunue mashamba yenye hazina. Ndugu wapendwa, mfano huu una mafundisho mawili ya kiroho. Kwanza, tunapaswa kuvithamini na kuvitunza vizuri vitu vyenye thamani vinavyotusaidia kuingia katika ufalme wa Mungu. Pili, tuwe tayari kuyapoteza mambo yasiyo ya muhimu kwa wokovu kuliko kupoteza mambo yaliyo ya msingi kwa wokovu. Mfano wa pili ni wa lulu yenye thamani kubwa. Mfano huu unafanana na ule wa kwanza wa hazina. Katika mfano wa pili, Yesu anaeleza habari za mfanyabiashara aliyekuwa akitafuta lulu nzuri yenye thamani. Naye alipoiona lulu yenye thamani, alienda akauza vyote alivyonavyo akainunua. Ndugu wapendwa, mfano huu una mafundisho mawili ya kiroho. Kwanza, tuwe tayari kutafuta kwa udi na uvumba ufalme wa mbinguni, au kutafuta kwa udi na uvumba vitu vyenye thamani kubwa katika ufalme wa mbinguni. Pili, tukishavipata vitu vyenye thamani kubwa katika ufalme wa mbinguni, tusikubali kuvipoteza. Tusikubali kupoteza mambo yote, tukubali kupoteza mambo yote kuliko kupoteza ufalme wa Mungu. Ndugu wapendwa, na mfano wa tatu katika somo la Injili ni wa juya. Yesu anafananisha ufalme wa mbingu na juya au nyavu ambayo huvua kila kitu, samaki, wadudu na matakataka. Baadaye wavuvi hulivutia pwani na kuanza kuchambua kile walichokihitaji, yaani samaki, na kile wasichokihitaji, yaani wadudu na takataka, huangamiza. Ndugu wapendwa, mfano huu tunapata fundisho moja, yaani hitimisho la mifano miwili tuliyosikia hapo juu. Mfano huu ni hitimisho ya mifano miwili iliyotangulia. Mfano huu huonesha matokeo ya wale waliotafuta na kuthamini na kuvitunza vitu vya thamani vinavyotusaidia kuingia mbinguni. Watu hao wataokolewa, yaani wataingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini wale ambao hawakuhangaika kuutafuta na kuuthamini na kuvitunza vitu vya thamani vinavyotusaidia kuingia mbinguni, watu hao wataangamizwa. Kama mvuvi baada ya kuchambua samaki huhifadhi na matakataka huyatupa na kuyaangamiza. Hivyo ndugu wapendwa, mifano hii inaonesha uthamani wa ufalme wa mbingu na matokeo kwa wale watakaothamini na kuutafuta ufalme wa mbinguni na wale ambao hawakuhangaika kuutafuta na kuuthamini ufalme wa mbinguni. Ndugu wapendwa, somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 28 hadi ya 30, Paulo anaelezea jinsi sisi tulivyo wa thamani kubwa katika ufalme wa Mungu. Kwa kuwa sisi tuna thamani kubwa katika ufalme wa Mungu, ndio maana Mungu alitujua na kututeua tangu milele kwa njia ya Kristo ili tuendelee kuwa wake, na yeye hufanya kazi nasi katika ufalme wake. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutajifunza na kutafakari mafundisho manne. Kwanza, thamani ya ufalme wa Mungu. Pili, namna ya kutafuta na kuuthamini ufalme wa Mungu. Tatu, tuwe tayari kupoteza yote kuliko kupoteza ufalme wa Mungu. Nne, matokeo ya wale wanaotafuta na kuuthamini ufalme wa Mungu na wale wasioutafuta na kuuthamini ufalme wa Mungu. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari ni thamani ya ufalme wa Mungu. Kwa nini ufalme wa Mungu ni wa thamani? Ndugu wapendwa, kwanza kabisa ufalme wa Mungu ni wa thamani kubwa kwa sababu ni ufalme wa haki, upendo, furaha na amani. Ufalme wa hapa duniani haujatawaliwa na haki, bali umetawaliwa na dhuluma, rushwa, ufisadi na uonevu. Bali ufalme wa mbinguni umetawaliwa na haki. Ufalme wa hapa duniani haujatawaliwa na upendo, bali umetawaliwa na ukatili. Bali ufalme wa Mungu umetawaliwa na upendo. Kwa sababu ufalme wa hapa duniani haujatawaliwa na haki, upendo na uhuru, ndio maana hakuna furaha na amani ya kweli. Hivyo kwa sababu ufalme wa mbinguni umetawaliwa na haki, upendo, furaha na amani, kwa sababu hizo ufalme wa mbinguni ni kitu cha thamani kubwa. Nasi tutambue haki, upendo, furaha na amani ni vitu vya thamani kubwa, hatupaswi kuvipoteza. Kupoteza haki, upendo, furaha na amani ni kupoteza vitu vya thamani kubwa ambavyo Mungu katika ufalme wake hajapoteza. Mungu katika utawala wake huzingatia mambo hayo. Ndugu wapendwa, pili, ufalme wa Mungu ni wa thamani kubwa kwa sababu ni ufalme wa utukufu. Ni ufalme usio na shida, ni ufalme usio na magonjwa, ni ufalme usio na vita, ni ufalme usio na dhuluma wala rushwa, ni ufalme usio na kuoneana, ni ufalme usio na vifo. Hivyo ufalme wa mbinguni ni kitu cha thamani kubwa, hatupaswi kuupoteza. Ni bora kupoteza vitu vingine vyote kuliko kuupoteza ufalme wa Mungu. Ndugu wapendwa, tatu, ufalme wa Mungu ni wa thamani kubwa kwa sababu ni ufalme wa milele. Ufalme wa hapa duniani unapita, ni wa muda mfupi tu, lakini ufalme wa Mungu ni wa kudumu, ni wa milele. Hivi kitu ambacho ni cha kudumu muda mrefu ni kitu cha thamani kubwa. Hivyo ufalme wa hapa duniani ambao unapita usije ukapelekea tuupoteze ufalme wa mbinguni ambao ni ufalme wa milele. Ndugu wapendwa, nne, ufalme wa Mungu ni wa thamani kubwa kwa sababu kiongozi wake ni Mungu mwenyewe ambaye huongoza kwa haki na upendo. Hivyo ndugu zangu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wa thamani kubwa, tuwe tayari kupoteza yote kuliko kupoteza ufalme wa mbinguni. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni namna ya kutafuta na kuuthamini ufalme wa mbinguni. Ndugu wapendwa, tumeona katika somo la Injili katika mifano miwili ya mwanzo iliyotolewa na Yesu, namna mtu alivyoenda kuuza alivyo navyo vyote ili akanunue shamba lenye hazina, na namna mfanyabiashara alivyouza alivyo navyo vyote ili anunue lulu yenye thamani kubwa. Nasi ufalme wa Mungu tunapaswa kuutafuta kwa udi na uvumba. Kwanza kabisa tutumie vizuri uhuru wetu katika kuutafuta ufalme wa Mungu. Katika somo la kwanza, Mfalme Sulemani baada ya kuteuliwa kuwa mfalme wa taifa la Israeli, kwanza kabisa alitumia vizuri uhuru wake kwenda Gibeoni kumtolea Mungu sadaka ya shukrani na kuomba baraka kwa Mungu. Mfalme Sulemani hakulazimishwa na mtu yeyote kwenda Gibeoni kumtolea Mungu sadaka ya shukrani na kuomba baraka. Alienda yeye mwenyewe kwa uhuru wake. Nasi daima tutumie vizuri uhuru wetu katika kumtolea Mungu sadaka za shukrani na kuomba baraka kwa Mungu, hasa tunapofanikiwa kwa neema za Mungu. Tumtolee Mungu sadaka, zaka, mazao ya shukrani pasipo kulazimishwa. Tutumie vizuri uhuru wetu katika kuutafuta ufalme wa Mungu. Pili, Mfalme Sulemani alipoambiwa aombe chochote atapata, Mfalme Sulemani alitumia vizuri uhuru wake kuchagua na kuomba hitaji sahihi. Sisi mara kadhaa huenda tumetumia vibaya uhuru wetu katika kuutafuta ufalme wa Mungu. Hivyo tutumie vizuri uhuru wetu katika kuutafuta ufalme wa mbinguni. Tutumie vizuri uhuru wetu katika kujitoa kwa Mungu.
Tutumie vizuri uhuru wetu kuchagua yaliyo mema. Tutumie vizuri uhuru wetu kwenda kanisani na kwenda katika jumuiya pasipo kulazimishwa. Tutumie vizuri uhuru wetu kuthamini vitu vya thamani katika ufalme wa mbinguni. Ndugu wapendwa, namna ya pili ya kutafuta na kuthamini ufalme wa mbinguni, tunapaswa kuomba vitu vya thamani katika ufalme wa Mungu au vitakavyotusaidia kufika mbinguni. Mfalme Sulemani alipoambiwa aombe chochote atapewa, aliomba kitu cha thamani kubwa katika ufalme wa Mungu. Hakuomba mali, cheo, utajiri, bali aliomba paji la hekima. Nasi daima Mungu anatuambia tuombe chochote atatupatia. Tujiulize, je, huwa ninaomba kitu cha thamani katika ufalme wa mbinguni? Je, huwa unaomba vitu vya thamani vitakavyokusaidia uishi vizuri na baadaye ufike katika ufalme wa mbinguni? Au umeomba mali zaidi, cheo zaidi au utajiri zaidi kuliko kuomba vitu vya msingi na vya muhimu zaidi katika ufalme wa Mungu? Ndugu wapendwa, wakati fulani hatujapata tunayoomba kwa sababu hatujaomba vitu vya thamani katika ufalme wa Mungu. Haujaomba hitaji sahihi, hatujaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, hatujaomba kitu chenye faida kwa wote, bali kwa ajili ya ubinafsi na uchoyo. Hivyo tumwige Mfalme Sulemani, daima tuombe vitu vya thamani katika ufalme wa Mungu. Tuombe hitaji sahihi, tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu, tuombe kitu chenye faida kwa wote. Hivyo Mfalme Sulemani anatufundisha namna nzuri ya kusali na kuomba. Ndugu wapendwa, namna ya tatu ya kuutafuta ufalme wa Mungu ni kuvithamini na kuvitumia vizuri vitu vya thamani vinavyotupeleka katika ufalme wa mbinguni. Kanisa ni kitu cha thamani. Kanisa ni chombo cha wokovu. Hivyo tunapaswa kulipenda kanisa na kujitoa kwa kanisa. Tuwe tayari kupoteza yote kuliko kulipoteza kanisa. Tuwe tayari kupoteza yote kuliko kuliacha kanisa. Kanisa ni kitu cha thamani kinachotupatia wokovu. Mfanyabiashara alikuwa tayari kuuza vyote alivyokuwa navyo ili apate lulu yenye thamani. Hivyo kanisa ni lulu yenye thamani. Tusiliache na kujitenga na kanisa. Nje ya kanisa ni ngumu kupata wokovu. Watumishi wa Mungu ni lulu, ni hazina. Wanatusaidia na wanatuongoza katika ufalme wa Mungu. Hivyo tuwapende, tuwaheshimu na tuwaombee. Sakramenti ni hazina, ni lulu, ni kitu cha thamani kubwa, kwani hutupatia wokovu na kutusaidia tufike mbinguni katika ufalme wa Mungu. Tujiulize, je, tunazipenda na kuzithamini sakramenti? Tunapaswa kuwa tayari kupoteza yote kama mfanyabiashara alikuwa tayari kuuza vyote kuliko aikose lulu. Nasi tuwe tayari kupoteza yote kuliko kuzikosa sakramenti. Na daima tuombe mambo matakatifu kama Mfalme Sulemani. Kwa wapagani waombe ubatizo, ni lulu, ni kitu cha thamani. Wadhambi tuombe na tuikimbilie sakramenti ya kitubio, ni lulu, ni kitu cha thamani. Daima tupokee sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ni lulu, ni kitu cha thamani. Kwa wagonjwa tuombe mpako mtakatifu wa wagonjwa. Tuwe tayari kukosa mambo mengine kuliko kukosa masakramenti. Neno la Mungu ni lulu, ni kitu cha thamani. Je, tunalipenda? Je, tunalisoma? Je, tunalitafakari? Kukataa neno la Mungu ni kukataa lulu, ni kukataa kitu cha thamani katika ufalme wa Mungu. Visakramenti ni lulu, ni hazina, ni vitu vya thamani katika ufalme wa Mungu. Je, tunavipenda visakramenti na kuvithamini? Vipaji ni lulu, ni hazina ya kutufikisha mbinguni. Hivyo tuvithamini vipaji tulivyopewa na Mungu na vitumie kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Ndugu wapendwa, namna nyingine ya kutafuta ufalme wa Mungu ni kufanya majitoleo mbalimbali, kusali, kuwa na huruma na upendo, kuwa mnyenyekevu na mvumilivu. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalolitafakari, tuwe tayari kupoteza yote kuliko kupoteza ufalme wa mbinguni, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni lulu, ufalme wa mbinguni ni hazina, ufalme wa mbinguni ni kitu cha thamani. Tumeona katika somo la Injili, mtu alipoiona hazina katika shamba alikuwa tayari kuuza vyote, yaani kupoteza vyote, ili alipate shamba lenye hazina nzuri. Pia mfanyabiashara alipoiona lulu ya thamani alikuwa tayari kuuza vyote ili aipate ile lulu ya thamani. Ndugu wapendwa, ufalme wa mbinguni ni kitu cha thamani kubwa. Tuwe tayari kupoteza yote kuliko kupoteza ufalme wa Mungu.
Tuwe tayari kupoteza cheo, mali, fedha, nyumba, ndugu, rafiki, kazi, biashara zetu, mifugo yetu, kuliko kupoteza au kuukosa ufalme wa Mungu. Katika maisha yetu tuwe tayari kupoteza yote kuliko kumpoteza Mungu. Tuwe tayari kupoteza yote kuliko kupoteza au kuliacha kanisa. Tuwe tayari kupoteza na kukosa mengine kuliko kuziacha sakramenti. Tuwe tayari kupoteza yote kuliko kuliacha neno la Mungu. Tuwe tayari kupoteza yote kuliko kuviacha visakramenti. Hivyo ndugu zangu, tuwe tayari kupoteza vyote kuliko kupoteza hazina na lulu za ufalme wa Mungu. Tuwe tayari kupoteza vyote kuliko kuvipoteza vitu vya msingi na vya thamani vinavyotusaidia kufika mbinguni. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalotafakari ni hitimisho, ni matokeo ya wale wanaotafuta na kuuthamini ufalme wa Mungu na wale wasiotafuta na kuuthamini ufalme wa Mungu. Fundisho hili tunalipata katika mfano wa tatu uliotolewa na Yesu katika somo la Injili, kwamba ufalme wa Mungu umefanana na juya au nyavu ambayo hutupwa baharini, nayo hukusanya vyote, samaki, wadudu na takataka. Baadaye wavuvi hulivutia pwani na kuanza kuchambua vitu vinavyohitajika, yaani samaki, na kuzihifadhi vizuri, na vitu visivyohitajika kama takataka na wadudu hukusanywa na kuchomwa moto. Hivyo wale ambao walitafuta na kuuthamini ufalme wa Mungu, wale ambao walikuwa tayari kupoteza yote kuliko kupoteza ufalme wa Mungu, hao ndio watakaohitajika siku ya mwisho. Hao ndio watakaookolewa na kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini wale ambao hawakuutafuta na kuuthamini ufalme wa Mungu, wale ambao waliona mali, cheo, kazi, biashara, mifugo ni bora zaidi kuliko Mungu, hao wataangamizwa. Hivyo ndugu zangu, leo tuombe neema ya kuutafuta, kuuthamini ufalme wa Mungu. Tuombe neema ya kuwa tayari kupoteza yote kuliko kupoteza ufalme wa Mungu, na tutambue kwamba sisi mbele za Mungu ni lulu, ni watu wa thamani kubwa. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyeletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
na tulipokee